Tumekuwa na somo zuri ambalo tulianza siku ya Jumatatu. Nasema jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi zake katika maisha yako. Jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Hesabu 14:24, Kumbukumbu 8:18 na Hesabu 14:38. Kwa haraka nitasoma neno linasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Lakini Hesabu 14:38, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 18. Neno nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mistari mitatu ambayo tunatembea nayo na yote inaongelea kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapoangalia mstari ule wa 14, mlango wa 14 Hesabu mstari wa 24, tunaona kwamba kilichomtofautisha Kalebu na wengine hata akaweza kupewa ahadi ya kuingia katika nchi ile ya Kanaani ni yeye kuwa na roho nyingine, ambapo neno linatuambia, nilikwambia roho nyingine kwenye Agano la Kale anasema roho nyingine, lakini utaona kwenye Agano Jipya mara nyingi tunatumia Roho Mtakatifu. Ukisoma Agano la Kale, mahali ambapo unaona pametajwa Roho Mtakatifu ni pachache sana. Kuna mahali Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, usiniondolee Roho yako Mtakatifu. Lakini ukiona kwenye Zekaria anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo huyu Caleb alikuwa na roho nyingine, neno linasema. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika Agano Jipya alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kama ambavyo tunajua kuna roho saba za Mungu, na kila roho ina utendaji kazi wake. Kila roho imewekewa namna ya kukusaidia wewe kwa namna moja au nyingine kufikia lile kusudi ambalo Mungu amelitengeneza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Caleb walikuwa ni miongoni mwa wapelelezi 12 kwa sababu alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Neno linasema Mungu alimwahidi ya kwamba ataingia katika ile nchi ya ahadi. Joshua naye ukisoma 14:38 anasema Joshua na Caleb wakawa miongoni, wakapona miongoni mwa wale watu walioenda kuipeleleza nchi, wakaingia Kanaani. Sikia, watu wengi walikufa pale jangwani waliotoka Misri. Kwa sababu gani? Neno linasema kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukipata muda soma kitabu cha Hesabu mlango wa 14 vizuri. Hawa ndugu walipoenda kupeleleza wakarudi wakatoa taarifa, walikasirikiwa na ndugu zao. Wapelelezi 12 ni wawili tu walisema tuipandie ile nchi kwa sababu uvuli wao umeondolewa na Bwana, na Bwana aliyetupigania huko nyuma anaweza kuturithisha. Sasa sikia mtu wa Mungu, kabla sijaenda kwenye kituo cha leo kidogo, naomba niongee hapa. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu au tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Nilikwambia jana, tunapita kwenye dunia yenye kelele nyingi na juzi, na hizo kelele ni nyingi kiasi kwamba zinaweza zikanyamazisha ahadi ya Mungu aliyoiweka ndani yako usipokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kitabu hiki cha Hesabu, kabla sijaenda kwenye hiyo Hesabu, kwa nini tumesoma ile Kumbukumbu la Torati 8:10 anasema utamwabudu Mungu wako, utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Nilikwambia kuna nguvu inayokuwezesha kufanikiwa.
Na utajiri naongelea hapa ni utajiri wa aina zote, sio utajiri tu wa pesa na mali. Kuna utajiri wa afya, kuna utajiri wa amani, kuna utajiri wa uzima, kuna utajiri wa aina nyingi. Utajiri wa watu. Unakuwa ni mtu wa watu, sio watenda mabaya lakini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Hesabu 14, Hesabu 14 38 anasema, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwao. Kuna mstari hapa nataka niuone ili Mungu akusaidie kuomba nguvu zake. Na moja ya nguvu ambayo natamani uiombe ni nguvu kwanza ya kucontrol kinywa chako. Halo. Watu wengi tumeshindwa kurithi ahadi za Mungu sababu ya vinywa vyetu, wala sio sababu ya kukosa nguvu ya kufanya kazi. Kazi unafanya sana. Kuna mtu unaamka saa 9 usiku unalala saa 5 usiku. Kinywa kimekuzuia kurithi ahadi za Mungu. Lydia unasemaje? Ngoja usikie hapa. Hesabu 14 mstari ule wa 26 na kuendelea. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia. Hapo ni baada ya ile taarifa ya wapelelezi imeshatolewa. Wapelelezi 10 wanasema tusiipandie ile nchi kwa sababu ina majitu. Na wapelelezi wawili Joshua na Caleb wanasema tuipandie kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Sasa baada ya ile taarifa sikia. Kisha Bwana akanena na Musa. Maana yake baada ya ile taarifa tu watu walitaka kurudi wapi? Misri. Neno linasema kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukwane na mkutano huu mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Neno linasema waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, na watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndio nitakalotenda mkutano mwovu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walioleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, natamani uone thamani ya kuwa na nguvu ya Mungu katika kukabiliana na misukosuko na changamoto unazokutana nazo katika maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ninatamani tuione nguvu ya Mungu katika kukabiliana na changamoto na misukosuko tunayokutana nayo katika maisha ya kila siku. Hawa ndugu wameambiwa mnaenda Kanani, ni nchi iliyojaa asali na maziwa. Wametembea mpaka hapo walipofika, Mungu akawaambia wakapeleleze. Walipoenda kupeleleza, Sura wanazokutana nazo ni tofauti na walichokuwa nacho kichwani. Nchi ni nzuri, lakini wakaaji ni wabaya. Halo. Sasa unaona Mungu anavyoongea nao kwa ukali. Ukali wa Mungu ulisababishwa na nini? Na maneno. Maneno ya vinywa vyao baada ya kupokea ile taarifa kutoka kwa wapelelezi 10. Halo. Unaona kabisa wanambadilikia Musa. Baada ya kupata ile taarifa tu wanamwambia Musa, yani Hesabu 14:1 anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, wakatoka machozi usiku ile. Kisha wale wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wameshapewa taarifa na wapelelezi, alafu wanaanza kunung'unika. Kunung'unika ni sumu mbaya katika maisha yetu. Kunung'unika ni chukizo mbele za Bwana. Mungu kama amekwambia nenda, nenda. Whatever challenges you are facing, you just tell God kwamba Mungu, uliniambia niingie kwenye hii kazi, uliniambia niingie kwenye hii huduma, uliniambia niingie kwenye hii ndoa, lakini Bwana, haya ndio nayokutana nayo. Ninaamini hata katika hili bado kuna nguvu zako zitanivusha. Robo shakarama seketaya. Badala ya kunung'unika, spend time kwenye kuomba. Spend time kwenye kutafakari ahadi za Bwana. Ndio maana nikakwambia aliye dhaifu na aseme mimi ni jasiri. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Kwa sababu gani? Hawa watu the moment waliponung'unika ndipo Mungu alipoghadhibika. Mara ngapi tumetembea kwenye mikwamo ya muda mrefu kwa sababu ya manung'uniko? Unahitaji nguvu ya Mungu itakayokutoa kwenye manunguniko na kukupeleka kwenye furaha. Neno la Bwana linasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Oh, hakuna mahali nilipoona pameandikwa kwenye Biblia kwamba huzunikeni maana mtapata nguvu. Neno linasema furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Kwa sababu gani? Ndani ya furaha kuna nguvu. Robo shakarabaseke. Kwenye Isaya 55 anasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na milima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Kwa sababu gani? Umejazwa furaha ya Bwana. Sikia mtu wa Mungu, unaponung'unika, kila unaponung'unika kuna chembe ya nguvu inapungua ndani yako. Inapopungua ndani yako, na ujasiri wa kukabiliana na kile kitu ambacho unatakiwa kukikabili unaondoka. Oh, sikia mtu wa Mungu, neno linasema katika Timotheo wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 7, hatukupewa roho ya hofu iletayo utumwa, ila tumepewa moyo wa upendo kiasi na wa nguvu. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. I don't know where you are passing through. Sijajua ni kitu gani Mungu amekupa. Sijajua unapopita kwenye kuendea hicho kitu ni changamoto gani unazokutana nazo. Lakini ninachojua kunung'unika ni sumu. Ninachojua kulalamika kunaleta mkwamo. Kulalamika kunaleta roho ya mkwamo kwenye njia yako. Kataa kulalamika. Kataa kunung'unika. Hawa wandugu, sikia, tumesoma hapa, ni kitu cha kuumiza sana. Wanaambiwa ya kwamba kwa sababu hamkuniamini, nilikausha bahari ya Shamu, hamkuamini. Nimewapa maji kwenye miamba, hamkuamini. Nimeshusha mana, hamkuamini. Mungu akasema ninawapa adhabu. Na hiyo adhabu, can you imagine, walienda kupeleleza siku 40. Mungu akawaambia kila siku moja itakuwa mwaka. Kwa hiyo mahali ambako walitakuwa watembee kwa siku 40 au walitakuwa watembee kwa siku 3, mahali pa siku 3 ni miaka 3. Mahali pa siku 40 ni miaka 40. Can you imagine? Kwa muda gani tumezuia miujiza yetu? Kwa muda gani tumezuia breakthrough zetu? Kwa sababu ya kunung'unika. Huyo mume unayemnung'unikia, huyo mke unayemnung'unikia, kwa nini usiende kuspendi muda wa kuomba? Huyo mtoto, hiyo biashara, kwa nini usiende kutafuta uso wa Bwana? Niliwaambia lini this week, kuna siku tulikuwa tunaomba kwa habari ya watu wanaotembea na past mistake. Unasema, oh, kama sio baba yangu alinifanyia hivi, kama sio mama yangu ningekuwa nimefika pale. Sikia, Huo muda wa kunung'unika, nenda kwa Jehova, mwambie Mungu, uko Mungu unaishi, Mungu uliyeniumba, Mungu unayenijua tangu kuwekwa tumboni mwa mama yangu. You have my good future, you have my bright future. Unalia mbele za Bwana. Robo shakara maseketaya. Siku 40, miaka 40 ya kukaa jangwani. Alafu neno linasema wale wapelelezi walioleta taarifa mbaya wakapigwa na tauni on the spot, wakafa. Kila unapotafakari negative kuhusu Mungu, kuna pigo linaachiliwa ndani yako. Hujawahi kujiuliza, mtu anakuambia leo nimepitia hiki, nimepitia hiki, nimepitia hiki, afu anasema Mungu mimi nimekukosea nini? Hujamkosea nini Mungu? Mungu alitaka kinapokuja ukiri uweza wa Mungu. Sikia mtu wa Mungu, hawa watu walipigwa on the spot wakafa. Nguvu ya Mungu hawakuiruhusu itende kazi ndani yao. Joshua na Kalebu walioruhusu nguvu ya Mungu itende kazi ndani yao, pale pale wakati wenzao wanalalamika turudi Misri, Mungu anawaambia Joshua na Kalebu, you are going to enter into the promised land. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo ndani yao. Ukiona nguvu zako ni chache, kwenye Mithali 24:14 anasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Neno linaniambia kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, zitafakarini ajabu zake. Oh, ninapopita mahali ambako ninaona nguvu za Mungu zimepungua ndani yangu, ninachotakiwa ni kufanya nini? Ni kutafakari ajabu za Mungu, kutafakari shuhuda za Bwana ambazo alinifanyia miaka ya nyuma iliyopita, ambazo alinifanyia wiki iliyopita, alizonifanyia miezi iliyopita. Ninapotafakari kuna nguvu, kuna nguvu inachochewa ndani yangu. Ile nguvu ikichochewa ndani yangu, ninaona sababu ya kuinuka na kutembea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu, Mungu akasema mtakaa hapa miaka 40. Alafu wale watoto wenu na wake zenu ambao mlisema hawa watakuwa mateka ndio watakaoingia jangwani. Akasema kuanzia miaka 20 mpaka huko juu ambao mlinung'unika mnakufa. Kama kuna kitu nimemwomba Mungu na ninamwomba kila siku sasa hivi, oh Lord Jesus, control my lips. Mungu dhibiti vinywa vyangu. Mungu dhibiti ulimi wangu. Kwa sababu gani? Nimegundua vitu vingi nimevizuia kwa kinywa changu, nimevizuia kwa maneno yangu, kwa sababu nilipolalamika sikuona solution. Uliponung'unika, badala ya vitu kwenda kwenye positive viliendelea kuharibika. Hujawahi kukuta Bwana Yesu asifiwe. Hili somo nitaongea sana na wanandoa. Hujawahi kukuta mtu anayemnung'unikia mume wake au mke wake, badala ya yule mke kuwa mzuri au yule mume kuwa mzuri, ndo anazidi kuwa mbaya. Hujawahi kujiuliza hicho kitu? Halo. Anakuambia mume wangu anachelewa kurudi, mume wangu sasa, mke wangu hapendi hiki, hapendi hiki. Kadiri unavyonung'unika, badala abadilike awe mzuri, ndo anazidi kuwa mbaya. Kwa nini? Maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako. Yule mtoto ambaye kila siku unasema huyu mtoto amenikwaza, amenifanyia hivi na hivi, badala ya kuwa mzuri kila siku unaendelea kumuona mbaya. Maisha yetu yanaumbwa na nguvu ya maneno tunayosema. Sasa nguvu ya maneno tunaipataje? Ni lazima tumwombe Mungu vinywa vyetu aweke mgojezi, aweke mlinzi, avitakase. Ukisoma Isaya mlango wa 6. Isaya mlango wa 6. Ukisoma mstari wa 7. Nianzie hapa 5. Huyu ni Isaya, nabii Isaya amekutana na uwepo wa Bwana. Anasema, ndipo niliposema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako Na dhambi yako imefunikwa. Mstari anasema kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nami, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Turudi nyuma kwenye Hesabu 14. Hawa ndugu walipopokea taarifa ya wapelelezi, wapelelezi wawili wanasema tuipandie ile nchi, wapelelezi 10 wanasema tusiipandie. Kumbuka nilikwambia siku ya jana, taarifa mbaya ni nyingi kuliko taarifa nzuri. Jifunze kwenye hizo taarifa unazopokea. Inaweza ikawa taarifa moja kati ya taarifa 100 ndio sahihi. Jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu ya kwenye Kiingereza wanasema discernment, spirit of discernment, ya kutambua. Yes, akupe roho ya kutambua katika hizi taarifa unazopata 100 ni ipi ni taarifa sahihi. Alafu hiyo taarifa sahihi ambayo imezungukwa na taarifa zisizo sahihi, ufanye iwe na nguvu. Umwombe Mungu akupe nguvu ya kuishika ile taarifa, alafu ile taarifa ndio ifanyie kazi. Hello. Sasa hatuwezi, kwa sababu ile taarifa unayopokea kama ni moja kati ya taarifa 10 ambayo ndio sahihi, ile taarifa inatakiwa ianze kuongewa kwenye kinywa chako ili iweze kuzaa matunda. Ni lazima uanze kuisema kwenye kinywa chako. Sasa kinywa ambacho hakijatakaswa hakiwezi kusema. Oh. Kinywa ambacho hakijatakaswa na nguvu ya Roho Mtakatifu hakiwezi kusema ile taarifa moja nzuri kati ya taarifa 10 mbaya. Itaangalia zile taarifa 10, taarifa 9 ambazo ni mbaya, alafu itaanza kuzitamka. Sikia, unahitaji kutakaswa kinywa chako. Ndio maana Daudi akasema wekewe mngojezi. Lakini Isaya anasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana akiwa ameketi amezungukwa na maserafi na makerubi. Alipokutana na utukufu wa Mungu, Isaya akagundua yeye midomo yake ni michafu. Kwa sababu gani? Yamkini ukiangalia kitabu cha Isaya 1-5, alikuwa ni nabii yule yule, alikuwa ni yule yule anakemea watu, lakini alipokutana na uso wa Mungu akajigundua kwamba yeye si mtakatifu. Lakini pia anakaa hata kama anasema okay, naweza nikawa labda nina chembe chembe ya utakatifu, lakini nimezungukwa na watu wenye midomo michafu, ambapo nikija mbele zako kwenye madhabahu, e Bwana, ninasikia taarifa hii, unaniambia kwamba kawaambie nitawaponya, lakini nikifika huku hawasikii, wanasikia miungu yao, wanasikia nini, na mimi ninajikuta tayari niko affiliated na taarifa zao. Akamwambia Mungu, nimezungukwa na watu wenye midomo michafu. Hello. Ni mama unaombea watoto wako. Unaomba, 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 si wa 4, si wa 5. Mungu anakuambia Jeni yuko hivi, Glory yuko hivi, Joseph yuko hivi, Gabriel yuko hivi. Anakuonyesha picha nzuri, anakuonyesha ahadi zake kwa watoto wako. Ukitoka hapo unakuta mko na mume wako anawaambia nyie ni nguruwe kabisa, anawaambia watoto nguruwe kabisa, nyie hamfai. Anawaambia kwanza mlifanya hivi na hivi, eh? Au ni baba umeona vitu vya watoto wako lakini mama hajaviona. Ukija unazungukwa na taarifa ambayo ni mbaya. Au ni wewe tu kwenye kazi yako unaenda unamsihi Bwana kwa habari ya organization, Mungu anakuonyesha future ya organization, lakini ukija huku unakuta wafanyakazi wenzako wote wanaongea vitu vya ajabu, wanaongea vitu vibaya kwa habari ya future ya organization, wanaongea vitu vya kuua ile organization. Unasema, unaona, unajikuta huko affiliated na maneno yao, unaanza kuongea kama wao, unaanza kutenda kama wao. Saa nyingine unanyamaza, lakini ndani inasema hivi ni kweli, eh? Hivi ni kweli. Sikia Isaya, Mungu alitaka amondoe kwenye hilo kundi. Alichokifanya, anasema malaika akaenda kwenye madhabahu. Alipoenda kwenye madhabahu akachukua kaa la moto akaliweka kwenye kinywa cha Isaya, akamwambia umetakaswa kinywa chako na dhambi yako imefunikwa. Sasa kwenye Agano la Kale dhambi zilikuwa zinafunikwa, lakini Agano Jipya dhambi zinaondolewa kwa sababu ya damu ya Yesu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini mtu wa Mungu? Unahitaji nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kinywa chako Kuweza kudhibiti aina ya maneno unayosema. Kuweza kudhibiti aina ya maneno unayosema. Yesu alisema kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Mungu akiweza kukupa nguvu, Mungu sio kwamba akiweza, Mungu anaweza kukupa nguvu, lakini wewe utayari wako kuipokea ile nguvu. Joshua na Caleb, regardless ya watu wote kuwageuka na kusema kwamba sisi tunarudi Misri, wenyewe walisema uvuli wa Bwana uko juu yetu, tunaipandia ile nchi, tunaipandia ile nchi. Mimi sijui unaona nini, lakini unahitaji nguvu iachiliwe kwenye kinywa chako ya kufanya prophetic declaration ya kwamba though I see worse things in my life, lakini I'm prophesying for tomorrow ya kwamba vitu are going to be good, everything is going to be well, everything is going to be well. Rabo shakarama seketaya. Mimi sijui naongea na nani. Unahitaji nguvu kwenye kinywa chako ya kufanya maombi ya kinabii, ya kutamka vitu kinabii, ya kwamba haijalishi hivi vitu naviona hivi, lakini iko nguvu ya kunivusha, iko nguvu ya kunivusha, iko nguvu ya kunivusha. Kinywa chako kinaanza kusema, milimani nitaona maji, milimani nitaona uwepo wa Bwana, kwenye jangwa nitaona maji, kwenye bahari nitaona barabara. Ora kashandarabo sakarama sheketaya ropo sakarama shekendarabakoria. Sikia neno la Bwana. Ezekieli alipitishwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Ezekiel 37. Let me read. Kuna mtu unavuka asubuhi ya leo. Kuna watu Mungu anataka tuvuke. Ezekiel 37. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu ajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama hii iwe juu yenu, na kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, sikia, hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu kauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Nataka tumalize na ili Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusimama. Kuna watu hapa natamani tuvuke. Sikia mtu wa Mungu. Nimesema unahitaji nguvu. Hiyo nguvu ikontrol kinywa chako. Hiyo nguvu ikuwezeshe kusema kama Mungu anavyotaka useme. Hawakurithi ile nchi kwa nguvu zao. Joshua na Kalebu walirithi kutokana na maneno waliosema kwenye vinywa vyao.
Tunamwona Ezekiel amepelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Kipindi hicho Mungu anajaribu kumwambia Ezekiel kwa habari ya utawanyiko wa wana wa Israeli ambao walikuwa wamesambaa, wameshasambazwa kutokana na kwamba walitenda dhambi. Mungu akasema mkitenda dhambi nitawatawanya dunia nzima. Wakatawanyika, wamekata tamaa, hawajui kama kuna siku watakusanywa tena katika nchi yao. Kwa hiyo Mungu anampitisha Ezekiel, anamwambia huku kwenye angalia hili bonde, anaona mifupa imelala. Mifupa, unajua mifupa ni kwamba watu wameshakufa, walishaoza, wamebaki mifupa tu. Anamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi? Neno linasema kwenye ile Ezekiel 37:2, sorry 3, akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wewe wajua. Sasa sikia kwenye mstari wa 4 Mungu anamwambia, akaniambia tena, toa unabii. Alichotaka kumwonyesha hapa Ezekiel ni nini? Uhai wa hii mifupa uko ndani ya kinywa chako. Kinywa chako ninakijaza nguvu yangu, na nikikijaza nguvu yangu, ukitamka kitu kitakuwa. Robo shakaramasiki. Sijui kama kuna mtu ananielewa anachokisema. Uhai wa biashara yako, uhai wa ndoa yako, uhai wa kazi yako, uhai wa elimu yako, uhai wa afya yako uko kwenye kinywa chako. Anamwambia usiniambie mimi najua, anza kutabiri. Oh, ninaongea na mtu mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine unaona kama vitu ndio vimekufa. Ezekiel aliambiwa toa unabii. Oh, acha Mungu aachilie nguvu ya kinabii kwenye kinywa chako. Anza kufanya prophetic declaration kwenye maisha yako. Anza kutabiri kwa habari ya kazi yako. Anza kutabiri kwa habari ya biashara yako. Anza kutabiri kwa habari ya afya yako. Regardless of what you see. Oh, prophesize, prophesize, prophesize in the mighty name of Jesus. Kwa nini nasema hivi? Ezekiel alipoanza kutoa unabii, anasema pakatokea mshindo. Ule mshindo ulipotokea, mifupa ikasimama. Kwa sababu gani? Alianza kutabiri, alianza kusema, alianza kusema. Alipokuwa anasema mifupa inasimama. Inaposimama mishipa ikaanza kujiunga, nyama zikaingia, nyama zilipoingia, oh, ikasimama. Watu wengi kwenye lile bonde akaambiwa pulizia pumzi, pepo zikaitwa, upepo kutoka kaskazini, kutoka kusini ukaingia. Baadaye anamwambia hii ni nyumba ya Israeli. Sikia, wakati Ezekieli anatoa unabii ni miaka mingi, maelfu. Taifa la Israeli limetawanyika. Lakini Ezekieli aliona kwenye maono ya kwamba ili taifa linaenda kuinuka tena. Alitoa utabiri miaka mingi iliyopita, lakini mwaka 1948 taifa la Israeli lilienda kupata uhuru. Walikusanywa toka pande zote za dunia, wakaenda kuwa taifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alidea kufanya prophetic declaration ya kwamba hii mifupa naiita kutoka kaskazini, kutoka mashariki, kutoka magharibi. Sikia, unachokitamka leo kinaenda kukaa miaka mingapi kwa ajili ya kwako na uzao wako. Robo shakaraba seketaya. You need power of the Holy Ghost in your mouth ili kurithi ahadi za Bwana. Mungu amekwambia kitu kwa habari ya familia, amekwambia kitu kwa habari ya kazi, kwa habari ya nchi, kwa habari ya dunia. Anza kuprophesize. Mwambie nipe nguvu ya kutamka unavyotaka, nipe nguvu ya kusema kile nilichokiona. Robo shakandaraba koria masekendaraba. Kwa nini unasema negative? Kama neno linaniambia hapata kuwa na tasa wala kwenye mwenye kuharibu mimba. Why are you declaring the spirit of barrenness in your life? Kwa nini kila siku unaongea utasa kwenye maisha yako? Mungu anasema hapata kuwa na tasa. Na nataka niseme sio tasa tu ya watoto au watoto tunaosema tunazaa. Utasa kwenye uchumi, utasa kwenye karia, utasa kwenye kila eneo. Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hakuna maono yatakayoharibika. Why are you declaring spirit of barrenness in your life, my dear?
Robo shakataya. Start declaring spirit of multiplication, grace of multiplication, roho ya kuongezeka. Pamoja na kwamba wapelelezi 10 walisema kwamba hatuwezi kwenda ile nchi na majito, Joshua na Kalebu walisema tutakwenda. Kwa sababu gani? Ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yao. Pokea nguvu ya kwanza kutamka vitu vya kimungu. Pokea nguvu ya kwanza kusema positive things. Pokea nguvu itakayokuhamisha kwenye mifupa mikavu na kukupeleka kwenye uzima. Pokea nguvu ya kukutoa kwenye kutindikiwa na kwenda kuwa na kutoshelevu. Pokea hiyo nguvu kutoka kwa Bwana. Robo shakarama seketaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Kuna mstari nautaka hapa tuombe. Mathayo 11 mstari wa 12. Neno linasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema, and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force. Ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, Yesu alitufundisha sema tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu kuja ni kuanza kuishi maisha ya mbinguni hapa duniani. Ufalme wa Mungu unashuka na nguvu zake na uweza wake na majeshi yake. Haleluya. Unaposhuka unaanza kuexperience maisha tofauti na yale uliokuwa nao zamani. Sasa anasema huu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwenye Kiingereza kwambia unapatikana au suffer violence. Violence ni fujo. Lazima upigane. Anasema the violent partake it. Wale wenye fujo, wenye nguvu na fujo ndio wanaopata. Tukikwambia omba, pigana, nena kwa lugha, pigana, pigana, piga, unasema mimi napiga nini? Yesu hajamaliza. Pigana. Alisema imekwisha, lakini you have to suffer violence. Lazima upigane, lazima uteke, lazima umiliki, lazima uwe na nguvu ya kuongea, ni lazima uwe na nguvu ya kutisha, ni lazima uwe na nguvu ya kupindua pindua, ni lazima uwe na nguvu ya kusema hata kama wakufika, mimi nitaruka. Sikia, Daudi aliandikiwa kuchunga ng'ombe, lakini alifika mahali, oh, Mungu akumwandikia kuchunga ng'ombe. Anasema kwa msaada wa Bwana ninafuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Ili kuruka ukuta wa familia ambayo kikomo mlikuwa umewekewa, ni lazima uwe na nguvu za Bwana ili kuruka. Robo shaka. Ni lazima uwe na nguvu za Bwana ili kubreak hizo family curses, sio ni nini, laana, generational curses. Ni lazima uwe na nguvu ya Mungu. Kwani nani anayefurahia watu kufa kabla ya wakati? Nani anayefurahia watu kuondoka na magonjwa aina fulani? Nani anayefurahia watu kukaa kwenye umaskini wa kutisha? Nani anayefurahia? You have to cross that border. And in order to cross that border, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana kwa habari ya kinywa chako. Sijui umenena nini. Sijui umejikatia tamaa kwa kiwango gani, lakini mwambie Bwana, ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambayo itateka kinywa changu, nguvu ambayo itaniendesha. Neno linaniambia kwenye Waefeso 5, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hutaongea kulingana na mazingira unayoona, hutaongea kulingana na watu wanavyokusema, utaongea kulingana na shauri la Bwana kwenye maisha yako. Oh, hutaongea kama wale wapelelezi 10, utaongea Ongea kulingana na nguvu ya Mungu iliyokuzingira. Peleka kinywa chako mbele za Bwana siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza e Bwana. Tunasema asante Bwana kwa uaminifu wako. Tunasema asante Jehova kwa kibali chako. Tunasema asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante kwa kuwa Bwana umesema nasi asubuhi ya leo ya kwamba ufalme wako unatekwa na wenye nguvu. E Bwana, ya kwamba ahadi zako zinarithiwa na watu wenye nguvu. E Bwana, ninaomba utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Mjaze mama yule, mjaze kaka yule, mjaze kila mmoja wetu nguvu ya Roho Mtakatifu. Badilisha maneno ya vinywa vyetu. E Bwana, tahiri mioyo yetu. Yale tunayowaza yaendane na shauri lako. Yale tunaonena yaendane na kile unachotaka tukiseme. Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, vinywa vyetu vijazwe kaa la Roho Mtakatifu. Vitakaswe, vitengwe. Tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Tuweze kusema sawasawa na mapenzi yako. Tuweze kukiri uweza wako, tuweze kukiri shauri lako. Hata penye giza tuone nuru, hata penye giza tuone nuru, kwenye mauti tuone uzima, kwenye ugonjwa tuone afya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takasa kinywa cha huyo dada, takasa kinywa cha huyo mama, takasa kinywa cha huyo baba, takasa kwa kala Roho Mtakatifu. Tutakase e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mandorobo shakara maseketaya ora kasakataya, tunabadilisha taarifa mbaya tulizonenewa, tulizozikuta maofisini mwetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, tunazibadilisha kwenye huduma, kwa watoto, kwenye ndoa, popote Bwana, kwenye afya zetu. Hizo taarifa mbaya tunazibadilisha na neno lako la uzima, ya kwamba e Bwana unatuwazia mema, kutupa tumaini katika siku zetu zijazo. Tunakataa e Bwana kurudi nyuma, tunakataa kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mguse kila mmoja wetu e Bwana, usimwache hata mmoja, usimpungukie hata mmoja wetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu e Bwana. Enzi, adhama na mamlaka ni vyako e Bwana. Tazama saa hii tunapoenda kutoa sadaka zetu, guse kila mmoja wetu Bwana kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Kila anaenda kukutolea Bwana, ukamguse, ukambariki, ukammultiply. Asante hata kwa wale ambao tumekuwa tunatembea nao Bwana, ambao wametushika mkono kwa maombi na kwa sadaka zao, endelea kuwazidisha. Na wale ambao bado Bwana kuweza kupata, ukawafungulie milango e Bwana, wakapate kupanda mbegu zao katika jina la Yesu. Ninakubariki, ninakuinua siku ya leo Bwana, ikafanyike baraka kwa kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen, amen. Bwana Yesu.